Matangazo umetutangazia wenyewe.
Tuna kazi zetu.
Ati
Tuna kazi zetu sisi za kufanya. Usione sisi tumekuja hapa tumekaa tu hatuna kazi.
tena matangazo umetangaza wenyewe, tumekuja kwa kujitolea hapa sisi.
Bwana.
Sasa mnavyosema hivyo mko wangapi kwanza? Tuje tuko wachache.
Kama
Subiri.
Tuko wachache vipi? Wengine singekuja umuhumu, wengine labda hawataki.
wachache, kama wachache. Kama wachache nini?
Sisi tumepokea wito.
Basi basi basi.
Wachache sisi tunajali muda, wachache kwa sisi tuondoke.
Basi basi msiondoke jamani, anakuja mheshimiwa.
Tuondoke.
Tumsubiri kidogo, anakuja hapa. Muda sio mrefu atafika tu. Tuvumilie, tuvumilie.
Anachelewa sana bwana, mtu wako bwana, anachelewa sana. Anachelewa sana.
Tuvumilie. Tuvumilieni jamani, mambo yenyewe hayataki haraka. Si tulieni tu. Kila kitu kitakaa sawa.
Anachelewa sana bwana, tuseme.
Sawa sawa ndugu zangu. Kama vipi? Si mnaelewa mambo mazuri hayataki haraka. Hebu someni bango kwanza, linasemaje kwanza?
Ndio nini?
Inu.
Mbinu za kuingia kwenye rekodi ya dunia.
Sasa
Na sisi tunataka kuingia kwenye rekodi ya dunia. Sasa kwa nini anatuchelewesha?
Ndio.
Kwa nini anatuchelewesha?
hapo sasa ndipo napokuja mambo mazuri hayahitaji haraka, tuvumilie.
Anatukasirisha bwana.
Ah, jamani, kwani shida nini?
Shida nini gani muda?
Muda gani bwana?
Afadhali mheshimiwa huyo hapo. Inukeni basi tupokee. Baba baba baba.
Baba.
Baba huyo.
Baba, baba huyo, baba, baba huyo, oh baba.
Baba huyo, baba, baba huyo. Baba yetu
Baba yetu we.
Baba, baba huyo, baba.
Tunakupenda baba,
Tunampenda we.
Baba, baba huyo, baba.
baba huyo. Baba.
Sawa, tukae chini jamani. Mheshimiwa karibu sana, kaa chini. Karibu sana.
Asante sana.
Jamani.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Ndio.
Karibu sana ukae.
Asante, asante.
Kwa heshima na taadhima mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa uwezo wa kuja hapa ili kuja kutupa elimu muhimu sana hasa kwa vijana wa kijiji hiki.
Ndio.
Kabisa.
Usituone sana wachache, wengine wana majukumu tofauti tofauti, lakini sisi tutafikisha hii elimu utakayotupa hapa siku hii ya leo.
Cha.
Kwa hiyo nikukaribishe sana mheshimiwa, uendelee na jambo letu. Nashukuru sana.
Cha. Sasa mbona hujanitambulisha?
Samahani mheshimiwa, nimesahau. Jamani, mheshimiwa wetu huyu anaitwa Bwana Profesa Kazoa. Ehe. Huyu bwana amekaa chuoni takriban miaka, mheshimiwa samahani, miaka mingapi vile ulisema?
27.
Kama mlivyosikia wenyewe jamani, miaka 27 amekaa chuoni pale. Kwa hiyo tuko na mtu mkubwa sana sana sana. Tuoneshe heshima yetu. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana, tuendelee na somo letu.
Karibu baba, karibu baba, karibu.
Karibu baba, karibu baba.
Asante. Vijana mnampo.
Tupo.
Tupo.
Mheshimiwa, kumradhi, samahani sana.
Inapendeza sana.
Wakati naomba ukae tafadhali. Wakati umechelewa kuja, tuliandaa chakula ili tule kabisa. Sasa kwa sababu umefika tayari, tupe mwongozo wako. Tule kwanza ndo tupe somo au tupe somo ndo tule baadaye?
Kwanza mimi na Jani kwa tungeendelea na chomo kwanza. Hivi hapa hivi vingekaa hapa pembeni.
Tunashukuru.
Hebu wekeni hapa kidogo.
Okay.
Maana mlivyoingia bado kidogo ndio bastola ngajua tumevamiwa bwana.
Hamna. Karibu mheshimiwa, basi tuendelee na somo letu.
Asante sana.
Vijana kaeni hapo.
Naitwa Mr. Kajoa.
Ndio.
Nimetokea hapo chuoni na niko chuoni pale mwaka wa 14.
Karibu baba, karibu.
Asante sana. Niko pale mwaka 14 nachomea vitu vinavyoitwa capital letter na small letter. Yaani vote hivyo mimi ninavyofanya. Hivi kwa mfano upo labda na chemeji yako, labda chemeji yako afu kwa nyumba ya kupanga, afu chemeji yako labda akapata mjio wa chakula, afu chakula yenyewe ambacho unachokipenda. Hivyo utafanya nini? Utatumia small letter au utatumia capital letter?
Hey, mzio. Ndoni.
Sijui, labda umuulize wewe. Ndio.
Muulize. Mkuu. Eti mzio ndo nini mkuu?
Allergy.
Ah.
Mnanichanganya. Yaani watu wako chamba hawajui nani? Hawajui Kiswahili vizuri. Eti mnajua Kiingereza. Maajabu jongo. Hivi nyinyi kwa nini wajinga nyinyi? Yaani mnakaa kijijini afu mlete mfanya midomo yenu mwepeche chana kwenye Kiingereza. Mbona mnajichaua hivyo? Eh? Yaani Kiswahili ndio mkijui muda wote eti arreji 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 arreji. Inacho nini nini? Kiswahili ndio kinachotakiwa nani mkichikilie. Ndio kinachangaza Kiafrika na kimataifa. Afu nyinyi mnakaa mnatika arreji. Kijijini huku mnafanya mnajua Kiingereza, mbona mnajichaua ovyo? Wajinga, mnakuwa kama mbwa. Choa hivyo vizuri. Naongea maneno gani mimi? Najiuliza mwenyewe.
Lakini unataka kaka yangu nimekuona naye dada yangu, nikimwambia dada yangu nataka cha nani, nataka choda, basi kaka yangu dada yangu anachukua choda, ananipa na kitu kingine, ananipa vileja hivi 18 wote ananipa mimi hapa.
Mheshimiwa. Watu vijana wanasubiri somo ulilowaandalia. Sasa naona
Kweli kabisa ni uko sawa kabisa.
Hapo kabisa, hapo mpo sawa. Ndio.
Sawa, kama bango linachema pale, mbinu za kuingia rekodi ya dunia na by Profesa Kajoa.
ndio.
Sawa, vizuri, nataka muingie kwenye rekodi ya dunia. Niwape mbinu za kuingia kwenye rekodi ya dunia.
Sema sema baba.
Kwa mfano, umeona hii? Hii ni
Sahani.
chani. Ili uende kwenye rekodi ya dunia, lazima kwanza uangalie chani hii unaitumiaje. Cha kwanza unaweka simu mfukoni, unachukua chani yako, unarudi nayo juu. Unatengeneza rekodi artwork za dunia. Kwa unafanya hivi. Umeona hii? Hii inaitwa tonge kitenechi. Tonge hii kitenechi haipatikani kwa mtu yoyote duniani isipokuwa kwa Profesa Kajoa. Makofi kwake. Umeona? Hiyo nini? Inaitwa tonge kitenechi. Sasa hivi mnatakiwa mjifunze, kuna kitu kinaitwa tonge sitaki chali. Unajua tonge sitaki chali? Yaani hii ndugu yako yote kama anataka kufanya ubaya na wewe, hata kama hataki kutoka nyumbani kwako, basi ukimfanyia ili tonge sitaki chali lazima atahama. Tonge sitaki chali unatakiwa uende kwa mikogo, unafanya hivi, yani kama unaita kama indicator ambao ukichota unakuwa ubakishi chochote, unafanya ha. Nini unapata? Unapata kichwa cha mtoto ambaye ni mbata kichwani nyuma, ana kichogo, ndo iki hapa. Ambao unapeleka wapi? Weka juu ambao. Hiyo Pakistan. Maana piga makofi. Piga makofi. Kwa sababu ili uende ile pale mbinu za kwenda rekodi za dunia lazima upitie hapa. Elimu yangu sio mchezo mchezo. Hiyo ticha 10. Tunaendelea na chomo
Mheshimiwa bwana. Sasa mbona unakula chakula chetu mkuu? Inakuwaje?
nakula.
Ndio.
Vipi huyu jamani? Mimi nakula au nafundisha? Mimi hapa nafundisha au kwanza una adabu gani kumuongemea mwalimu hivyo wewe? Wewe unashindana na mimi mwalimu wewe? Eh? Unashindana na degree? Wacha degree imepata mchezo mchezo hii. Wacha certificate naongea nawe certificate. Wewe ili uende kimataifa lazima ufanye vitu kama hivi. Na nitakutoa nje.
Okay, correct.
Kimataifa nitakutoa nje. Nini?
Unakulaje chakula chetu bwana bila sababu maalum bwana?
Sababu kitu gani sasa?
Sema mafunzo gani unayatoa bwana haya bwana.
He, jamani.
Rudisha chakula chetu bwana.
Jamani, hawataki kufundishwa jamani. Mimi nafundisha, mimi nimekula hapa jamani.
Rudisha bwana, usite mambo haya bwana, rudisha.
Hebu nisubiri, subiri, wewe la chaba unashindana na mimi mwenye degree. Eh?
Mimi bwana.
Wewe certificate diploma unashindana na mimi degree. Mbona kwa mjinga wewe? Usifanania na mimi hata siku moja. Mimi na akili yangu nimesoma chuo wewe. Na degree yangu.
Chuo. Ndio sawa, ndio lakini sasa mbona
Nimesoma chuo mimi.
Kwa hiyo mkuu, hili ndio somo la leo ulotuandalia hili.
Hata kama sijaandaa, kama sijaandaa, lakini mwalimu unatakiwa uwe mbunifu unapoingia darasani.
Sawa.
Ukiona chomo hili nani, unatakiwa mwalimu ukae uonyeshe bajaji au uendeshe nani bigiji.
hivyo eh?
Hem, kwanza labda nikuulize swali kwanza. Wewe uko chuo ulikuwa unafundisha nini uko chuo?
Chuo? Chuo gani bwana?
Chuo gani? Wewe sio mwambie amekaa chuo miaka 27 wewe.
Maisha chuo au madrasa?
Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.